Hello and a warm welcome to Bear Talk Show, the number one show on YouTube. Leo nimeamua nimtafute msanii wa nyimbo za Injili. Hey, hapa we have a beautiful story about her music. Atakuwa anatupeleka through journey yake, mahali alianza, the challenges amekuwa akiface na mahali amefika. And even without much ado, I'll allow her to introduce herself.
Hi, beautiful people. This is Jaki Maya. I'm a gospel artist, gospel minister too, and I'm also an actress. Na leo tuna twin.
Okay.
Leo sijui today, sijui umenipataje.
You got the memo.
Nilipata vevo.
Okay. So tutakuwa tunapiga story, utatuambia about music. Ulianza lini? As in, where did the journey start about music?
My journey started the year 2011. Sorry. 2011 when I was, okay, sasa ma class juu wase wataanza kucount miaka.
Hesabu zitaanza.
Journey yangu hesabu zitaanza. So it started the year 2011. Hapo nilianza kuimba, like I was a praise and worship leader in our church.
Okay.
I was very young actually, and I was also a dancer. So nikaanza kuimba, then funny enough watu ndo walianza kuniambia, "I think Jackie unaweza imba." So for me I was like, "Ah bana, mimi ni dancer, mimi siwezi imba." So it took people for me to understand that I could sing. So ile tu naandikishwa majina kwa competition, nashtukia nimetumiwa barua, mimi nafaa kwenda kuperform kwa competition fulani. So that is how it started. Then funny enough, my first competition niliwin. Hapo ndo nikaona yenyewe kumbe naweza imba. Kama out of all these people nimeweza kuwin, I think there is something in me. So I took it serious, nikaendelea kuimba, nikaendelea kupractice all the way to 2020. Now it became professional when I released my first song. Before that, kuna song nilikuwa nimefanya inaitwa Huyu Yesu, which watu wengi hawajui because haikutoka. Nilifanya but ikakuwa na challenges kidogo, so audio iko lakini sikuweza kutoa video because that was the time bado nilikuwa in campus.
Okay.
That is the time bado nilikuwa napitia challenges sana sana mimi kama mtoto wa campus. So nikarealize kwamba juu sasa siwezi toa hii video, then kuna time nikapatana na Safri Records through their, okay, before niende huko kuna kitu watu hawajui. Mi before niingia gospel nilikuwa secular artist.
Okay.
I was a secular artist. Nimefanya songs hadi ziko kwa YouTube za secular, but mingi zenye nimefanya zilikuwa collaborations. Nilifanya na One Kali and Ruby. They're very, very beautiful people. And nikafanya na wao. It was a collab, but hiyo time sikuwa najiita Jaki Maya, nilikuwa najiita Star J. Hii jina inakaa upcoming sana. So nilipoingia gospel ndo nikafeel I need to be born again. Now being born again, I needed to also to change my name. And I wanted more of my like original name from the word Jacqueline, which is Jackie.
Okay.
Then Maya came from the month of May, ndo nilizaliwa. Ehe, sasa hapo ndio jina Maya imetoka. Alafu I love the word Maya. Also nikiact sana, role yangu mingi nilikuwa nakuta nimepewa na director the word Maya. So I was like, in all the movies nimeact naitwa Maya.
Okay.
So niko hii jina ni kama hata watu wamenijua now for acting. So Jackie and Maya ika fall into place. So 2020 nikatoa my first song inaitwa Ameniweza, bado iko YouTube inafanya fiti. And I thank God because ili bless wase. And that song, let me say, it was out of whatever I was going through. Hiyo ndo time nilikuwa napitia rape cases. I was going through emotional damage, physical damage. I was just going through a lot. Na that song hadi wa leo nikisikiliza nasikianga tu kulia because it came from the heart. Niliandika nikitoa machozi. And I thank God because bado ina touch wase pale nje. Yes.
We. So umeongea about rape. Okay, kidogo tu kama tunaweza guzia because maybe it's a challenge yenye you've been through ukifanya music. How ilikuwaje?
Kukua kwa mziki, especially being a lady, si rahisi. Kwa sababu unapata ya kwamba wewe kama mwanamke, watu wanaona kama wewe ni chombo, you are not a human being. So wanaona hii chombo yako ndio itakusaidia ufike mahali unataka kufika. People don't believe that ladies tunaweza work hard tufike mahali tunataka. So watu wanataka kukuona kama instrument, wakutumie ndio uweze kupata kenye unadai. But for me, I remember my dad hadi wa leo yeye huniambia hakuna kitu inakuja bure. Utajipeana, but at the end of it all wewe ndio utabaki kulia because unaweza pata magonjwa, unaweza pata mtoto unwanted, uende kuchukia mtu mtoto wako for no reason because you slept with a person ndio uweze kurecord kwa mama ndio ngoma yako iweze kuchezwa. So being in the music industry nilipatana na, I won't mention names, but producers, many of them walikuwa wanaona this is an instrument we need to use.
And they promise you a lot. Vitu sweet sweet things, eh?
Mm.
Vitu tu wako na tu sweet, like sweet mouth. Wanakuambia, unajua sasa nikilala na wewe, ngoma yako nikitoa ni tutaicheza na sitakutolea moja, nitakutolea kadhaa. But me, I was refusing.
Mm.
That's why my journey, I think, ili take long, because since 2011 nilijaribu kurecord mziki. But because ya kupata hiyo nini ya watu wanajaribu kukupeleka hii njia, alafu unaona mimi nataka kufanya injili.
Mm. Mm.
Sasa nikipitia hiyo njia, hii nyimbo kweli itakuwa na upako jamini? Haitakuwa na upako.
Alafu ukifanya hizo vitu it's like a foundation unalay. Unapata every door unaenda hizo wanataka tu wana make hizo advances.
Kweli.
Mm.
So it's true actually venye umesema, cause sasa unaona like but mi nilikataa, of course. So niliendelea like to just writing my music.
Mhm.
Niliendelea venye nilisema I'm also a gospel minister, so nilikuwa bado praise and worship team. Naendelea tu kuimba, naendelea kuimba. From there I wasn't looking for a fan base really. Nilikuwa naimbia God because mimi nimeraisiwa kwa kanisa and I know that ukitukuza Mungu definitely njia zitafunguka.
Mm. Mm.
You don't have to sleep with any person. By the way, it's also a message to ladies out there. Mimi sijawahi lala na mtu, na kama kuna mwenye nishalala naye juu ya hizo vitu ajitokeze aseme, because I have never.
Well, mhm.
And trust you me, mali nimefika, it is just God. Watu wanadhani nimepitia hapa na pale, like no, nilitrust tu Mungu. Mungu tu unakuta msee, Mungu anaguza msee anaambia, "Eh, huyu dem anaimba fiti, wacha nimfanyie ngoma moja."
Mm.
Na out of a good heart, huyo msee anakupeleka place kubwa.
Mhm.
You go meeting new people and new people because first of all anaona uko na integrity. And then hiyo mziki yako ikiguza msee, si lazima ati you nini, si lazima hata ziende kwa TV stations.
Mhm. Eh.
Ukishaeka YouTube, a lot of people wako social media sahi.
Mm. I'll watching.
People are just watching. So itaenda ikigrow and out of just God's favor, watu wataanza kuirequest.
Mm.
Na mtu akirequest ngoma kwa TV lazima ichezwe definitely. So unakuta hata kama wao watashindwa kukumarket, God anatumia his ways hapo chini ya maji ku make sure wasee wamekumarket wakishinda wakirequest.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mhm.
So people should never lose hope. It is just part of life.
Mm.
Yes, rape cases, people, watu wanaona huyu sasa amekuwa mgumu, acha tupite naye.
Mm.
But I thank God I'm still standing.
Mm. You still overcame and umekuwa tu umesimama na injili yenyewe because like there is that point unafika unaona we huku ni kama nilikuja the wrong place juu venye tu umesema ulikuwa secular, saa huku naye umekuja kuna kaa tu hivo, but I think hiyo ni stepping stone, unaonyeshwa vitu zinafaa tu zikuwe the right way na you follow the right direction. So apart from hizo challenges, like hiyo journey imekuwaje in terms of kuimba, umekuwa ukifanya collabo, single, ama how has it been?
The journey has been fine, let me say that.
Mhm.
Collabo zingine zilikuwa zinakuja miraculously.
Mhm.
Okay, kama ya secular, si eti nilikuwa naimba secular juu nataka.
Mhm.
Of course nimeraisiwa kwa church, but niliona hii kupitia kwa Kristo, hii ni ngumu.
Eh. Mm.
Let me try this one first. So nilipoona, hey, hii nayo hii ni tricky.
Eh.
Juu kama ni song unaambiwa uvae this other way.
Mm.
Uonyeshane mwili yako ndio watu waweze ku, and I'm like, kama ndio secular, acha nirudi tu gospel.
Eh.
So nilikuwa a bit wavy, nafaa kufocus side gani.
Mhm. Mm.
So it was a bit of a challenge because for me as a lady being born in the church, nilijua niko na fan ya Wakristo.
Mm.
Then sasa nataka kuimba secular.
Mm. Mhm.
So hiyo kujiexpose pia itakuwa ngumu kidogo. So hata hiyo ngoma nilitoa nilikuwa nimevaa dera.
Mm. Aya.
Nilikuwa nimevaa dera kwa sababu mimi ni wa Mombasa. So niko juu tunaimba mambo na shida na nini na nini, wacha nivae dera yangu fresh, nipige tu luku vizuri, lakini mambo ya kuonyeshana uchi zi.
Mhm. Mm. Mm.
So imekuwa challenging, yeah.
Okay. Na starting from it, music ni kitu uli dream of ama ilicome about aje?
Music first of all, there's a weird dream. I don't know if people can relate kwamba kuna vitu unaweza ona kwa ndoto, then zikam kuhappen baadaye.
Mhm. Mm.
So when I was young, I used to have some funny, funny dreams.
Mm.
Let me call them visions because it is what it is happening right now.
Mm. Mm.
Nikiwa dancer, nilikuwa naota niko kwa stage na perform.
Mhm.
Na unajua mimi kama dancer, mimi stage tuna performingi watu wengi, but I was dreaming na perform peke yangu.
Ala. Mhm. Mm.
And then there was a large crowd and it seems like haikuwa Kenya. It was just somewhere outside.
Mm.
So it means naenda international jamani. Naenda international.
Amen. Amen.
So nikaona nikiperform. That was the first dream niliota. The second dream nikaota nikishinda award.
Mm.
And you know it came to pass. If people know my story, wanajua I got the female artist of the year, first female artist of the year Fema Awards.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo nilikuja kupass.
Wow.
So I didn't know Mungu ni nini. Hadi nauliza Mungu ni nini hii mimi naota. And then hiyo jina Star J ilikuja from a dream because niliona naota sana mambo na mziki, wacha nijiite Star.
Mm. Mm.
This is what happened. Niliota nikiwa kwa a certain, sijui niite room ama uwanja. You know, a dark room.
Mm.
Huoni kitu. Yes, kama kwa ndoto unajifeelingi ni wewe, but you don't see anything. So in the process it was just dark and then there was a mesh wire. Mbele yangu kulikuwa na mesh wire. So kukiwa na mesh wire, the other side of the mesh wire kukatokea a certain star very very strong, iko na light, ikatoka ikarise. Then I heard a voice saying, "You are the chosen one."
Wow.
Na unajua mi ni mdogo sana, nashindwa hizi chosen one ndio nini?
Ndio gani hizi?
Ndio gani? Nani anachoose mwingine hapa?
Ehe.
Like it was just a voice of a man na iko na echo. Na si ati ni kitu nilikuwa nafikiria mimi, hata sikuwa ifikiria ati Mungu anaongea ama nini, but it was an echo of a man, very strong voice. "You are the chosen one." Hiyo wakati hiyo star rise. So, hadi wa leo hiyo dream, I think najaribu kuinterpret, does it mean the darkness ni challenges? Then all of a sudden the star came and it changed the people, because even hiyo star ili rise nilianza sasa kuona watu wameamka. So it is sort of that star inaweza kuwa ni mimi, I'm bringing light to people. But now the mesh I think ina mean challenge. Before you get to see the star, yes, you'll have to nini to pass through those challenges.
Before you get there, lazima
So I think that is how nili interpret, because actually hata nikiwa mdogo nilikuwa na hiyo inaitwa nini, kipaji ya ku interpret dreams. I had, siku hizi siwezi, ni kama ilikuwa tu hiyo time. Sahii ukiniambia kitu na kuangalia tu, but kitambo I used to sort of interpret dreams and they used to come to reality. So mine is coming to reality. So hiyo ni kitu ilikuja kwa ndoto, music yangu ilikuja kwa ndoto, I didn't understand until now. Sasa ndo nakuja kuona niliota nikiwa kwa stage. I perform to stage and people get saved. Niliota nikishinda award. Nimeanza mziki the other day, that same same yenye nimeanza mziki, 3 months later nimeshinda award. So like, okay, God, I think now I'm understanding dreams niliota 10 years ago ndio zinakam kupass sahii. So it was a dream, yeah.
Na the support from guardians ama parents to say imekuwaje? Have they been supportive from the start?
We, tuanze hapo kwa mzazi. Kawaida mzazi ni soma. Mziki si kazi, kuwa daktari. Nilikuwa nataka kuwa daktari hadi wa leo I'm thinking of doing nursing bado. So babangu ni ule wa unajua mziki ni mzuri, yes, lakini soma kwanza. Soma kwanza upate kazi mzuri. So niko, dad, pia mziki pia inaweza kuwa kazi if you're working for God. Mungu atafungua tu njia za biashara. Of course nitafanya udaktari na nini. So parents didn't become supportive at first. But mama yangu ni mtu mnyamavu sana. Hata ongea ni tunasema wale wise women, they won't talk much but wanatu encourage chini ya maji. Unamuuliza, "Mami, nataka kufanya mziki, ni mbaya?" Anakwambia ni sawa. Ah, hiyo ni story imeisha hivyo. Lakini dad, si ni sawa lakini lazima explain.
Lazima kukuwe na
Lazima kukuwe na story pale kwa nini si sawa na ni sawa, una get. But for my mom was very supportive since the word go. My dad too alikuwa supportive, but alikuwa 50-50 about it. Until alikam kuona, hey, alijua babangu hakuwa isikia na najua kuimba. Wakati nilifika 2017 ndo alijua msichana, ndo alisikia for the first time nikiimba. Hajawahi sikia for all those other years. So after alisikia niko, hey, by the way, this girl can sing. From there akaanza kunisupport. Kuna time hadi tuli risk the 20, 2020, 2018 ndo alirisk kutumia school fees yangu kunipeleka studio.
Ala.
Hiyo fee hadi wa leo haijairudi. Alidhani ni ile unaekelea ndo una invest, unajua ni mwanabiashara, una invest inarudi.
Eh.
Ah, alishangaa hadi wa leo haijai 20K haijairudi. Ilienda ilikunywa maji hivyo, but hadi hiyo song anasikizanga ananiambia siku moja tu, I still believe in you that God atafungua njia. So parents have been believing in me.
Amen.
My brother tumekuwa dancer na he's still a dancer. So amekuwa hapo supporting my family generally, imekuwa very supportive hadi saa hii. Au ndio my backbone. I don't give up. Yes.
Na support yenyewe ya muziki, juu saa ingine nasikianga artists wakisema that it's, okay, how was the reception ya yenyewe hiyo ya muziki ndio ifike mahali, because there are sometimes nakuona kwa interviews hata Citizen, ilifikaje ndio ufike hapo, hiyo support ilianzaje yani?
Support ilianza from the word go, because if God chose you, hakuna kitu itakam on your way. Of course God alitangulia hiyo journey. So unakuta favors are all around you. Unakuta you meet great people that you never thought utawaona. Ah, se Janet Otieno tunashinda nao everywhere nikienda ni kama mimi ni kivuli yake, because we always meet, tunakutanga tumeenda tu tumeitwa tu wote pamoja. And unaekwa in the tables of kings. Unaget hata Biblia inasema that I will put you to the tables of kings. Naweza kuwa mimi ni mdogo, yes, but unajikuta kwa ile meza umewekwa, unakaa.
Mdogo but umeka kwa ya mabazuu.
Mm.
So let me say just the favor ya God tu. Na ukipatana nao wasee, they get to love you, they get to understand you na wanakushika mkono. Kama Janet Otieno amenishika mkono sana.
Mm.
He's my actually music mom. Everywhere na uta ukikutanga everywhere naendanga niko hapo, niko hapo.
Okay.
She's really really supportive. Amekuwa very supportive and then anakuintroduce kwa watu great people and then watu wakiona pia uko intelligent, wakiona wewe ni msee uko na integrity, msee umejiheshimu, they want also to know more about you.
Mm. Mm. Mm.
So the support has been very great. Na above all, acha tu niseme ni favor ya God. Ni favor tu ya God.
Mm.
Juu God ndo akikuweka tu hiyo crown kwamba hakuna mahali utakataliwa.
Mm.
Kila mahali unaenda utakubalika.
Mm.
Utakubalika tu, imagine. So ni favor tu ya God.
We, napenda by the way, as our generation, ukisikia mtu anaongea about God na amestick tu hapo faith, yani imani tu ya God. We slay and pray. Si ati una
Hapo kwa kuslay muhimu bwana. Watu jameni, muziki wa gospel si kuboeka.
Mm.
Nitasema tena kama chairman wetu Ringtone. Okay, sijui kama alitoka, but nitasema katika maombi si eti umeboeka.
Mm. Mm.
Hapana. We slay and we pray.
Mm.
Mnatuona tumeng'ara lakini usiku tuko kwenye maombi, usiku mchana hatusizi kuomba.
Mm. Mm.
Ndo sisi tu.
Because unajiangalia saa hii unasema hii ni ile maombi nilikuwa ninaomba kitambo.
Unakuta ile ni mambo ulikuwa unaomba kitambo but sasa ndio imekushikilia, ni kama altar uliijenga pale chini, kama hakuna mtu anajua, sasa hii ndio inajitokeza.
Mm. Mm. Mm.
So praying is really really important. Hizo vitu hupiga. Unajua wasee, I think people should learn, oh my God, people should learn how mambo na like spiritual things.
Mm.
Watu wajue kwamba the moment una invest into your spiritual being, physical being yako ina grow.
Mm.
Hata utakuta madhabahu ndo inakupigania, vitu kama hizo.
Mm.
People should learn about that. Yeah.
So unafanya muziki throughout ama there is anything else unafanya?
Apart from music, I'm also an actress. Nimekuwa katika
Okay.
watu hawajui sana because nimekuwa mara mob nimekuwa nikiact kwa theater. So unaona theater si kitu ya unaona ati kwa TV or something like that, but very soon I'm planning to start new projects na za acting.
Mm. Mm.
Nikiwa kampo ndo nilikuwa na act za TV, zilikuwanga screened kwa theater.
Mm.
Like it's a film but ina screeniwa kwa theater, so huwezi zipata YouTube.
Okay. Mm.
Nimeact Murder by Me. Huko nakuanga mbaya all the time. Sijui mbona wananiweka kwa mambo ya msichana anavuta bangi.
Mm.
Yes, I don't know why they put me there. Msichana anaua watu.
Tu character weird weird.
Tukarata weird zenye si mimi jameni, but you know you have to get into character because at the end of the day the film pia inakufundisha kitu.
Mm. Mm.
So nimekuwa nikiact for a very long time. Not so long, maybe this is the fifth year.
Mm.
Yeah, sasa I'm planning now to get to TV series.
Mm.
At least apart from hii mziki nikuwe pia na kuwa kwa TV hapa na pale kwa acting na nini.
Yeah.
But najua God atafungua njia.
Mm. Atafungua njia, tunasemanga haezi kuwa amekutoa mbali hivo, alafu give up ati sasa useme I'm not doing these things.
Yeah. Hapo give up.
Mm.
Kweli kabisa. God yuko na God ukishamtrust. Yaani anakuanga tu amekutolea zile miba miba.
Mm.
Wewe kazi yako tu ni kutembea. Juu asha clear the way.
Mm.
Yes, yeah.
So tuna expect nini in terms of muziki ama acting?
In terms of music sana sana because hiyo ndio kitu nimefocus nayo sana sahi.
Mm.
So I have a new song coming up. I don't know kama ni next week but one. I'm not yet sure, we are still in the process though tusha shoot.
Iko jikoni.
Iko jikoni ishatokota sasa ni kutolewa tu kwenye jiko because it's ready, tusha shoot, tushafanya nini. So it's just because of the mambo na hata ilikuwa itokee mapema, it's kwa sababu ya hizi mambo na election. So we had to keep it first of all at a pause.
Mm.
Hizi stories ziishe, then now we come back as a music team.
Mm. Mm.
So watu wa watch out. You never know, it can be a collab, it can be single anyway, but ni kitu kali.
Mi nayo najua unapika kitu ya maana. Unajua hapa it's a hit by the way.
Kitu ya maana muhimu bana.
I'm happy. Yani mi hufurahi nikiona wasee wa young wakichase dreams zao because we are the future. Sisi ndio sasa tu, sisi ndio tegemeo, sisi ndio tuko.
Yeah. Sisi ndio tuko.
So utaambiaje sana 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 watu upcoming, mtu mwenye sahii anasema tu ataimba lakini anaona yenyewe juu of late by the way kumekuwa na some, I think wacha niseme misconception about gospel music. Unaona kuna watu wanaingia wakitoka, utawaambia nini?
Kenye naweza waambia ni wasiwahi lose hope. And then kukua kwa mziki, especially a gospel, it's not easy. Mi sitakudanganya ati ni rahisi.
Mm. Mm.
Hapo ndio unapata trials and tribulations of getting into other things, drugs and whatever.
Mm. Mm.
Hapo ndio unakuta kwamba mziki haileti do because this is gospel.
Mm.
Kwanza kitu moja unafaa kujua ukiingia gospel, what are your intentions? Kwa nini unaimba?
Mhm. Mm.
Unaimba ndio upate do ama unaimba ujulikane ama unaimba ndio Ifikie ikuwe ina preachia msee. So if your intention is to get money, my dear, you'll be very disappointed. You need time, you need time, you need to set your standard first of all. Ujue naimba kwa sababu nataka kuminister kwa msee. And trust me, kwanza the moment sisi wasanii, cha tuseme kitu yenye unatoanga ndio unaona hii, by the way natoa tu, I don't expect anything from it. Hiyo ndio inaleta.
Okay.
Hiyo ndio inaleta because you are singing it from the heart na una any intentions. Na hiyo hapo ndio Mungu amejiweka ndani. So jua intentions zako, jua Mungu because God is everything. You can't live without God. Yeye ndo anatupatia hii health, anatupatia nguvu, yeye ndo anakuongezea fan base, yeye ndo kama manager wako. So ukishajua hizo vitu zote, unajua Mungu na unaimba kwa sababu ya ministry, everything will just fall to place. Never give up, by the way. It may look very hard at first, but as time goes by, you will get to stand still na Mungu atakupea hiyo courage ya kuendelea kusonga. Yeah.
Sawa sawa. So nataka hata tukitoka hapa we support you musically. So utatupea handles zako ndo tufike pale tukiwatch, tukisubscribe.
Okay, so on social media platforms niko kwa Instagram, utakuwa notified if any new song. Kuna TikTok, kuna YouTube. YouTube ni Jaki Maya, Jaki ni Jaki. Jaki si Jaki ile ya Jackie Jacqueline, nilichange kidogo, so it is Jaki, alafu Maya ni Maya. Jaki Maya on all social media, Facebook, Twitter, Instagram. Msubscribe pale YouTube. And also song zangu zingine ziko Safri Records, nilikuwa na partnership nao kidogo. So song zangu zingine mtazipata huko. And everything else, hata kwa hii channel ya Mercy, make sure mmesubscribe jameni. Subscribe and leave a comment. Kama unanijua, kama tumemeet mahali, comment pale useme venye nimekubless. Na Mungu atazidi kuwabariki.
Wow, it's a pleasure speaking to you and alafu I love the way, yani hatujatafutana sana by the way.
Kweli, from the word go, from the side tu tulionana, hatujatafutana. Hey, mambo ya Mungu ni hivyo tu.
Ni ile tu mara moja and we are here, tumepatana.
And we are na ni God, imagine. Na bado imagine unaenda mbali because venye tumemeet hapa, hii ni stage, it is already a stepping stone to another level.
Aki.
So next time we shall meet even on a greater place. Trust you me, God ni faithful.
Amen. Amen. So thank you for speaking to us. Tumefurahia sana and you know our main aim as Bear Talk Show is to tell and to inspire. So Team Bear Talk, it has been the Bear Talk Show and thank you for subscribing to Road to 1K.
Mfike, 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 mfike kabisa. Tunataka madem tusonge tukisonga. Hakuna kurudi nyuma, by the way.
Aki.
Msubscribe kabisa.
Kabisa. Tuko road to 1K, so keep it Bear Talk. Subscribe, like, share, comment and see you in the next video.
And thank you for having me too, by the way. Thank you so much for having me today.